Ukisikia ameatimba ndo hii ya sasa hivi, Israel imezinguana na Marekani. Sijui kinachoendelea sasa ni nini kitakachotokea baada ya huu mzozano ambao umetokea mpaka sasa hivi. Ni kwamba Marekani imeshaanza kuzinguana na Israel. Netanyahu ameanza kutofautiana na Marekani kuhusu kubuniwa kwa taifa la Palestina. Ya ina maana mpaka hapo watu hawaelewani vizuri. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu Alhamisi amesema kwamba ameambia Marekani kuwa anapinga msimamo wa muda mrefu wa Washington wa kuundwa kwa taifa la Palestina kama sehemu ya makabiliano ya baada ya kumalizika kwa vita vya Israel dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Sasa yeye hataki, na maana inawezekana huyu jamaa anataka alichukue hilo taifa kama lake moja kwa moja, Palestina yote. Wakati mwanzoni alichukuliwa kama mkimbizi ambaye amekosa sehemu za kukaa, baadaye huruma ya hawa Wafilisti wakaona bwana, sisi ni binadamu, inabidi tuwasaidie hawa watu, baada ya kupokea kichapo kikubwa kutoka kwa Mjerumani. Kama unakumbuka ile movie ya Escape from Sobibor inaelezea uhalisia wa maisha ambayo walikutana nayo Wayahudi kipindi cha nyuma huko. Sasa wamepokelewa na taifa la Palestina, wamepokelewa na Wafilisti, wamehifadhiwa na Wafilisti, lakini baadaye wanaanza kuona kwao kwa Wafilisti ndo kama kwao nyumbani walipozaliwa, na kwamba wana haki ya kumiliki hiyo ardhi ya Palestina. Na ndo kilichotokea sasa, wakaanza kujimilikisha na kuanza vita na wenyeji, kwanza kuzichapa vita ndefu sana. Na tokea mwaka 40 ngapi huko, 40 ngapi huko, 45, 46, vita imepigana hasa mpaka ilipofikia 47, wakaona taifa Umoja wa Mataifa uingilie kati na kuanza kuweka mipaka juu ya taifa la Palestina pamoja na Israeli. Kwa hiyo kipindi hicho mwaka 1947 taifa la Israeli, yani Wazayuni Wayahudi, wakapewa eneo kama taifa moja kwa moja. Sasa baada ya kukabidhiwa hapo, walikuwa na eneo dogo tu. Kadri miaka ilivyokuwa inasogea, wakaendelea kuwafukuza hawa Wafilisti na kwamba waende wakakae sehemu nyingine, wale pale walipo sio kwao. Sasa maeneo ambayo yamebakia makubwa mpaka sasa hivi, ambao ndio yanaoleta utata na vita nzito kati ya Israel pamoja na Palestina, ni eneo la Gaza na yani ukande wa Gaza la pamoja na eneo la West Bank. Wakati West Bank inapakana na nchi ya Jordan, kuna Syria kule, lakini pia kuna Iraki. Ila sasa upande huu wa Gaza imezungukwa na nchi mbili tu, na upande mwingine ni bahari ya Mediterania. Na maanisha upande mmoja imezungukwa na Israeli moja kwa moja. Yani ili utoke kwenye ukanda wa Gaza kwenda West Bank ambako na kwenyewe ni nchi hiyo hiyo moja ya Palestina, inabidi mvuke Muisraeli alafu ndo ingie West Bank. Sijajua wanapitaje hapo, wa ulinzi ukoje, ila ni ulinzi mkubwa. Wakati upande mwingine imepakana na nchi na bahari ya Mediterania, lakini kwa upande mwingine imepakana na nchi ya Misri. Umeona? Kwa hiyo sasa kinachoendelea hapo, Benjamin Netanyahu anaendelea kuleta mzozo wake. Maafisa kutoka kwenye serikali ya mrengo wa kulia ya Israel pia wameeleza upinzani wao wa kuundwa kwa taifa huru la Palestina linalopakana na Israel. Hata hivyo, hotuba ya Netanyahu kupitia kikao na wanahabari kilichorusha vyombo vya habari kote nchini inaonekana kufichua wizi wazi wazi, yani kufichua wazi wazi tofauti iliyopo na Marekani ambaye ni mshirika mkubwa zaidi wa Israel kwenye mapigano hayo. Kumbuka nilikwambia ushirika wa Marekani na Israeli ni ushirika ambao umekaa kibiashara zaidi. Marekani anataka endelee kupata vitu vilivyopo huko Israeli. Yaani inamaanisha Israeli ni kwamba akishinda vita, akimpiga yule Mfilisti katika ukanda wote wa Gaza, wale wote wakaondoka au wakawepo pale, lakini wakawa chini ya utawala wa Muisraeli, yani Myahudi au Mzayuni, basi hilo eneo la Gaza Marekani moja kwa moja anaenda kukinga ndoo zake za kutosha, kama sio mipira au mapaipo au mabomba kupitisha hapo kwa ajili ya kuchota mafuta yaliyopo katika ukanda wa Gaza. Basi sijajua ni nini unachokitaka. Huo ushirika wao sio wa bure, ushirika wao sio wa kwamba labda kirahisi rahisi tu. Ushirika ni wa ulaji wa mtu mmoja, na maanisha ulaji ambao anaupata Marekani ni mkubwa kuliko hata anachokipigania huyu.
Mzayuni, kwa sababu Mzayuni mpaka sasa hivi haeleweki yupo karibu na nani. Wenzake wote, mataifa yote yanayomzunguka, hakuna taifa hata moja linalo mkubali, yani liko pamoja na yeye kwa ajili ya kwenye vita ambayo inaendelea kuzichapa katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Na maanisha nchi ya Lebanon haimuungi mkono Muisraeli, zaidi wanapigana. Yani baada ya kuanzisha vita na Gaza, baadaye sasa akaanza kupigana na Syria, akaenda kupigana na Lebanon, na sasa hivi kinachoonekana ni vita ambayo haijaenda moja kwa moja, yani haijaenda waziwazi kati ya Yemen pamoja na Israel. Yani hii vita ndugu yangu nimekuambia ni vita ambayo ni ngumu ukianza kuichambua kiundani zaidi, ila ukisikiliza ukichukulia juu juu ni nyepesi mno, kwa sababu wengine hawaelewi, wanakuambia fresh tu, bora huyu mzayuni aendelee kumpiga Mfilisti, wakati ukikaa chini huyu mzayuni ni mkorofi. Sasa akasema kwamba msemaji wa Baraza la Kitaifa la Usalama wa Marekani John Kirby hata hivyo amepuuzia matamshi ya Netanyahu. Hili si tangazo jipya kutoka kwa waziri mkuu, akasema kwamba wanaliangalia kwa mtazamo tofauti. Hayo ni maneno ya Kirby. Sasa mtazamaji, nimekuzungumzia kidogo tu hapo kwamba hii vita sio ya kitoto kama jinsi inavyochukuliwa. Ni vita ambayo ni ngumu sana. Lakini sasa ukisikiliza au ukiangalia kwenye media za propaganda nyingi zinazotawaliwa na hawa jamaa, basi hauwezi kuelewa. Na maanisha zile ambazo zinasema Swahili nini nini Swahili, zile nyingi zinazingua, yani hazielezei uhalisia ambacho kile ambacho kinachoendelea huko katika ukanda wa Gaza pamoja na Israel. Vita ni ngumu. Kinachoendelea si rahisi rahisi kabisa kabisa, kwa sababu mpaka sasa mwisho wa siku Wazayuni wakizinguana na Marekani, tutaona kabisa kitakachofuata huyu jamaa ni kupotea taratibu. Hata kama sio kupoteza maeneo yote, lakini ataanza kupotea taratibu. Na hii vita yote wanaopigana pamoja na Syria na Lebanon ni kwamba wanajaribu tu kulinda hayo maeneo, yani ukanda huo wa juu unaoitenganisha Gaza pamoja na West Bank, kiasi kwamba Gaza wakiamua kuwachapa hawa jamaa wakavuka wakatawala ile eneo la katikati hapo kutoka Gaza na West Bank, basi kule juu Mzayuni atakosa nguvu, kwa sababu atachapwa na Lebanon, atachapwa na Syria, wakati hao wote ni watu ambao wanapigana nao mwanzo mwisho. Alianza na Gaza, akaenda na Syria, na mwisho siku akaanza kupigana na Lebanon. Sasa hii yote ni moja ya kujihami, ni moja ya kuweka ulinzi wake kwamba asija kavamiwa kule juu akazidiwa, alafu hapa katikati wakamzuia wakamchapa, yani katika ile eneo la Gaza linalonga Gaza na West Bank hapa katikati ambapo ndo kuna taifa la Israel. Mwisho wa siku sasa wakichichamaa hawa jamaa wakavamia hapa katikati wakawaweka kati, yani Gaza na West Bank wakakaa wakaungana hapa wakawekwa kati, wa Israeli watachapika kwa kule juu na huku chini hawatakosa nguvu kwa sababu hawatapitisha chochote. Zaidi zaidi itakuwa ni kipondo cha kwenda juu. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo mawazo yako ni nini juu ya hiki ambacho kinaendelea kati ya Marekani na Israeli. Tuambie kwenye comment na sisi tuweze kujua mawazo yako. Bye bye.